Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Alikuwa ameshaanza kuwa yuko vizuri tu.
Tumbo linajaa tumbo, miguu inajaa.
Mwanangu apate msaada, atibiwe, apone.
Wataalamu wanakuambia kadri giza linavyozidi kutanda, basi jua panakaribia kupambazuka. Ukiona giza linatanda sana, jua kabisa panakaribia kupambazuka. Ukiona right now unapitia magumu ya kila aina, unapitia wakati mgumu, wakati ambao unapitia mateso, shida, kudhalauliwa, manyanyaso ya kila aina, jua kabisa mafanikio yako muda si mrefu utayafikia. So usikate tamaa, usivunjike moyo, usianze kukufuru. Zaidi ya yote, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, cause yeye ndiye kila kitu. Endelea kusali kwa nguvu zako zote, kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Ebane, msanii wa muziki Bongo Flava kutoka hapa Afrika Mashariki, namzungumzia Hawa Said, maarufu kama Hawa Nitarejea. Baada ya kupitia kipindi kigumu siku za nyuma hapo, right now amerudi tena kivingine na ngoma mpya inayoitwa Kucheka. Ni ngoma fulani hivi ambayo imebeba uhalisia wa maisha halisi ya Hawa, kuanzia kile kipindi cha matatizo up to now, kipindi ambacho hali yake ya kiafya imeimarika. As you know, alikuwa anasumbuliwa na matatizo baada ya kuwa addicted na matumizi ya pombe hapo nyuma, so akapata matatizo na akasaidiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, kwenda huko nchini India kwa ajili ya matibabu. Alivyorejea tuliona amekaa kimya licha ya kupona. Huenda alikuwa anasubiria hali yake ya kiafya izidi kuimarika ndipo aingie rasmi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kwa mara nyingine tena. Hii ni baada ya kushirikishwa na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, kwenye ngoma ya kwanza kabisa ambayo ilimtambulisha Hawa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Nazungumzia Nitarejea. Hiyo ngoma ilimpa umaarufu mkubwa Hawa, na napenda kujuza tu kama ulikuwa ufahamu kwamba kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa na date na Hawa. So Hawa alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, kitu ambacho baadhi ya watu huenda watakuwa surprised, lakini Diamond Platnumz mwenyewe alishaongea mara kibao. Kwa wale ambao wanapenda sana kufuatilia hizi mambo, hope watakuwa wanafahamu hiyo. I mean, kwa wale wataalamu wa mambo ambao hawapendi kupitwa na kitu, watakuwa wanafahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Hawa kipindi hicho, sio hivi sasa. Baada ya Hawa Nitarejea kuachia ngoma hiyo siku ya juzi, imepokelewa vizuri, sio tu mitandaoni, mtaani pia imepokelewa vizuri, japo bado ni mpya, so haiwezi kuwa popular kihivyo, lakini watu kiukweli wameipokea vizuri. Nijaribu kupitia comments mbili tatu, nikaona watu wengi sana wameikubali kutokana na uhalisia wa ngoma hiyo, kuanzia video mpaka audio. Ni ngoma fulani hivi ambayo kiukweli ukisikiliza lazima utamwonea huruma Hawa kwa yale magumu ambayo alipitia. Pia lazima utajifunza kitu kutokana na yale magumu ambayo alipitia Hawa Said, na sasa hivi kipindi ambacho amepona, nadhani hawezi tena akarudi kwenye ile hali yake ya kawaida. I mean kunywa pombe tena, zile pombe kali za kienyeji, wao wanazitaga gongo, so hawezi kurudi tena huko. And right now atafocus katika maisha yake ya baadaye, cause alimliza sana mamake. Mamake alilia kipindi cha nyuma, kipindi ambacho Hawa hali yake ilikuwa si shwari, but right now kiukweli hali yake imeimarika. Diamond Platnumz ameonyesha kumsupport Hawa baada ya kupost hiyo video kupitia Facebook page yake. Alipost hiyo video, I mean alishare hiyo video kwa watu na kuandika brand new hits kutoka kwa Hawa. So akawajuza wana kidogo au mashabiki zake waishambulie hiyo ngoma. Hawa amepost screenshot ya ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika kupitia Facebook page yake, kisha kuandika, nina mengi ya kuandika juu yako, akamtag Diamond Platnumz, lakini Mungu pekee ndiye anayejua ni jinsi gani na kuthamini na kutambua umuhimu wako katika maisha yangu. Pindi nilipomisi kucheka ulinishika mkono mpaka leo hii. Asante sana Simba, na kuombea kwa Mungu akuzidishie heri na sib. Akaweka hashtag kucheka. Full video link ipo juu kwenye bio yangu. Hapo kuna mstari nimeruka, kumradhi. Alisema pindi nilipomisi kucheka ulinishika mkono mpaka leo hii watu wameweza kuliona tena tabasamu langu. Mpaka leo hii watu wameweza tena kuliona tabasamu langu. Ebane, wawili hawa ni ma ex. Hivi unaweza kumsaidia ex wako punde anapopata matatizo, cause watu wengi sana nilikuwa nasoma comments za baadhi ya watu wanadai kwamba mimi nikimkuta ex wangu anataka kuungua basi atamuongezea mafuta kama ni petrol, ili aweze Kuungua vizuri. Jamani, Diamond Platnumz na Hawa wanatufundisha kwamba watu mkiachana, kama mlikuwa kwenye mahusiano mkiachana, mapenzi sio vita, so inabidi msameane na mambo yote ya kale yaishe. Ingekuwa hivyo Diamond Platnumz asingemsaidia Hawa, and leo hii Hawa anarudisha shukrani kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Hongera sana Diamond Platnumz kwa kuokoa maisha ya Hawa, na imani watu wengi sana wanafurahia uwepo wa Hawa Mayoka au Hawa Nitarejea, ni maarufu kwa jina hilo jamani. So naposema Hawa Nitarejea ujue kabisa namzungumzia Hawa Mayoka. Pengine baadhi ya watu walifahamu kabisa hilo jina la Hawa Mayoka. Ebana, kama bado hujapata nafasi ya kuitazama hiyo ngoma ya Kucheka, naomba nikuwekee hapa kama sekunde mbili tatu hivi umsikilize kidogo, japo kwa hizo sekunde tatu Hawa Said maarufu kama Hawa Nitarejea kwenye ngoma yake mpya inayoitwa Kucheka, then mimi narudia tena sekunde mbili tatu.
Nina vingi vya kusema wajue ukweli kuhusu mimi, umati kwa umati wajue kuhusu mimi, alonikuta wajue, porojo wasiamini, zaidi waniulize mimi wajue.
Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba ukiona giza linazidi kutanda basi jua kabisa panakaribia kupambazuka. So usikate tamaa unapopitia magumu ya kila aina, usikate tamaa, jua kabisa mafanikio umeyakaribia. Ebane, ukiachilia mbali hiyo Kucheka, pia Hawa Said kipindi cha nyuma aliyokufanya ngoma nyingine inayoitwa Mawazo, alikuwa analia baada ya magumu ambayo alikuwa anapitia na vitu kama hivyo. Naomba tumsikilize hapa then mimi nitarudi.
Apple Music. Oh, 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 hey. Oh, oh, hey. Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga. Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulipia dhambi zangu we Baba. Nateseka. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulipia dhambi zangu we Baba. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, oh, yeah, yeah. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, yeah, yeah. Whoa, whoa. Wanayosema ni mengi, mengine siyajui Baba. Wanayozusha ni mengi, mengine ya uongo Baba. Wengine nimerogwa, wengine mimi mlevi, wengine nina laana, wengine mimi muuni. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulipia dhambi zangu we Baba. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulipia dhambi zangu we Baba. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, oh, yeah, yeah. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, yeah, yeah. Whoa.
Naam, huyo alikuwa ni Hawa Nitarejea, ana ngoma yake mpya hiyo inaitwa Kucheka. Vipi, unaionaje? Ni kali au basi kawaida? Una lipi la kumshauri Hawa? Mshauri chochote kile ambacho unahisi kinafaa kumshauri. Asirudi tena kule kwenye matumizi ya pombe, asirudi tena sijui kwenye madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. So mshauri chochote kile ambacho unahitaji kumshauri. Langu jina ni Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young au kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.